Mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga amewaasa wananchi kukata bima za afya ili waondokane na adha wanazopata pindi wanapohitaji huduma hiyo. Mheshimiwa Mtenga ameyasema hayo leo Novemba 25 wakati akikabidhi vifaa tiba katika kituo cha afya Likombe kilichopo katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo zaidi ya shilingi milioni 40 zimetumika kununua vifaa hivyo.
La tiba kwa wananchi, lazima tuwe na bima za afya. Tukiwa na bima za afya hatuwezi kupata shida yoyote. Na Mungu alivyokuwa mkubwa, siku ambayo unaumwa, siku hiyo unakuwa huna hela. Nataka niwaambie nyinyi, angalieni matukio yote ya binadamu. Siku inakukuta janga kubwa la ugonjwa, na siku hiyo mambo yako yamekaa vibaya, lakini unatakiwa uende hospitali ukafanyiwa x-ray machine, zinahitajika fedha. Lakini tunapozungumza misamaha, hiyo misamaha kwa kituo cha afya kama hiki kitajiendeshaje? Tasema nimesikia hapa pana watu 300 na kitu ambao wanatibiwa bure, au ni section moja tu, bado wengine walekuja. Ndio hatuwezi kukiendesha hicho kituo, hatuwezi. Sasa niwaombe wananchi mliokuwepo hapa, twendeni tukate bima za afya. Na hizi bima leo utakuta kwenye familia kuna baba mle ndani, lakini ukimkuta jioni yuko kwa kasuda pale anakula bia.
Aidha, Mheshimiwa Mtenga amewaomba watumishi wa afya kituoni hapo kuwa na lugha nzuri na inayofaa kwa wagonjwa, kwani kufanya hivyo itakuwa ni moja ya tiba ambayo itatoa ahueni kwa wagonjwa kabla hata ya kupewa dawa.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo niwapongezeni sana watumishi, lakini kubwa ninachoombeni watumishi, customer care iwe nzuri. Inawezekana mgonjwa akaja hapa yuko hoi akapona bila kupewa dawa. Yaani maneno yako wewe daktari, muuguzi, unayomfariji na kumtiti yule pale, anawezekana akapata unafuu kabla ya kupewa dawa. Najua mnachoka.
Kwa upande wake Moza Saidi Abdalla amemwomba mbunge huyo eshe kupata mkalimani wa lugha wakiwemo watu wenye uwezo mdogo wa kusikia ili waweze kupata huduma sawa na watu wengine.
Changamoto kwa watu wenye ulemavu kuhusu masuala ya hapa hospitalini, kwa kuweza kuwasaidia wauguzi wa hapa hospitalini, tulikuwa tunaomba tuwekewe mkalimani kwa ajili ya wenzetu watu wenye uhitaji wa usikivu. Wanakuwa na changamoto kubwa sana wanapokaa kwenye foleni, huwa wanakuwa wanapitwa tu bila wao wenyewe kujijua kama zamu yao imefika, na hakuna wa kuwasemea. Kama kutakuwepo kumweka mtu ambaye anaweza kumsaidia, itakuwa ni vizuri zaidi. Yaani nimefurahi sana, kuna huduma nzuri, na mimi nikiwa miongoni mwa ambaye ninapita kuangalia jinsi vilivyo ndani ya wodi. Nilifanya safari moja, nilifika nikaangalia, kweli ni kuzuri. Pia niliomba kile choo cha watu wenye mahitaji maalum, anapofika mtu mwenye mahitaji maalum pawe pawekwe wazi pale kwa ajili ya kuweza kumsaidia, kwa sababu unapompelekea mlinzi pale, mlinzi na yeye anajisahau. Kwa hiyo aachiwe yule mama ambapo amemleta yule mgonjwa wake aweze kumsaidia kumpeleka chooni.
Naye Mohamed Mloga, mwakilishi wa DMO katika kituo cha afya Likombe, amekiri umuhimu wa kuwa na mkalimani wa lugha na kuahidi kuwa wao kama kamati ya kituo cha afya Likombe wanalifanyia kazi jambo hilo.
Swala la kalimani sahihi ni swala sahihi kwa mtu ambaye ameliongelea, ni swala sahihi. Kwa hiyo sisi tumelichukua kama kamati, lakini pia wataalamu DMO naye amelichukua. Kwa hiyo tutakaa tuliangalie tutalifanyaje, lakini kwa muda tumelichukua. Asante.
Ripoti kutoka katika kituo cha afya Likombe kilichopo manispaa ya Mtwara Mikindani. Mimi ni Heri Abdallah, CHIVIHI Media.